Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue. Nisikize ndugu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika silsila ya akhlaqi za Bwana Mtume, Makarim al-Akhlaq, twazungumzia janibi nyingine ya shajaa. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuendelea na mada hii. Ashajaa si tahawur. Maanake watu wengine waona sifa hii ya ushujaa ni tahawur. Tahawuri ni kwenda kujiingiza katika mahali, la tulqu biaidikum ila tahluka. Shajaa ni katika akhlaqi njema alokuwa nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Anas radhiyallahu anhu wa ardhah, kana nabiyu ahsanu nasi wa ashja'uhum wa ashja'u nas wa ajwadu nas. Alikuwa mtume ni mzuri tabia zake na shujaa na mkarimu. Asema siku moja, faza ahlul madina laylan falamma tawajjahu nahwa saut wajadu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala faras yarja. Asema usiku mmoja kulitokea sauti katika mji wa Madina, watu wakatoka wote kukimbilia kwenye ile sauti. Kuna jambo gani? Kuna tokeo gani limetokea? Walipoenda katika ile kule ambapo ilitokea sauti, wamemkuta mtume yuarudi amepanda farasi, akamwambia irji'u, regeeni, yani hamna tatizo. Kuonesha namna gani mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa ana upesi wa kukimbilia kwenye lile tokeo. Na alikuja mmoja mtu akaja kwa mtume salawatullahi wasalamu alayhi, akamwambia, Muhammad, mimi nataka kupambana na wewe leo, tena sitaki kupambana na wewe hivi hivi, ukinishinda nitakupa mbuzi. Bas akaja kupambana na mtume mara ya kwanza, mtume akamwangusha, akampa mbuzi. Alipokaa mtume akamwambia, bado tujaribu tena. Akapambana mara nyingine, mtume akamwangusha, akatoa mbuzi wa pili, kwa sababu yeye alimwambia kila ukiniangusha mimi, ukinishinda nitakupa mbuzi. Akafanya mara ya tatu, akashindwa hivyo hivyo. Mara ya nne akashindwa hivyo hivyo. Akamwambia kisha, Muhammad, hapa sioni kwamba zilikuwa ni nguvu za binadamu, hapa kuna miujiza. Mimi najijua nina nguvu kukushinda, lakini kwa nini wewe umenishinda? Akasilimu, akamwambia basi mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi aliposilimu akamregeshea mwenyewe mbuzi wake wote, akamwambia achukua mbuzi wako. Sasa sifa ya ushujaa yani ni sifa muhimu yatakikana Muislamu awe nayo, na sifa hii yataka imfanye mtu mwelekeo wake na msimamo wake katika haki, asirudi nyuma na wala asikubali madhila, awe na shajaa ya kuonesha msimamo wake pasina kukubali madhila. Kwa hivyo wewe yataka ufikirie Kwamba huyu ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aja mbedui mwingine amkuta amelala chini ya mti, achukua upanga ambao ulikuwa umeangikwa juu ya mti, kisha amwamsha Mtume, amwambia man yamnauka anni ya Muhammad, e Muhammad, ni nani atakaye kuniziwia mimi? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia Allah. Yule bwana kusikia kilima cha Allah akatikishika, ule upanga ukaanguka chini. Mtume akauchukua ule upanga akamwambia, haya, na sasa ni nani atakaye niziwia mimi kukumaliza? Yule bwana akaona sasa lazima atumie maneno laini, kwa sababu hakuna njia yoyote ya kujizuia. Mtume alimwambia ni Allah, na ile hofu ya kumwogopa, kuliogopa lile neno, upanga ukamwanguka. Akamwambia kuwa ni mtu bora aliyeushika upanga. Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akamsamehe, akamwambia nenda zako. Yule bwana hakuenda, akarudi kwa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi kuona kwamba namna gani Mtume salawatullahi wasalamu alaihi shajaa yake hakuitumia hata mara moja katika kufanyia dhulm, na hivyo hivyo kawalelea masahaba wake kwenye shajaa, kuwa ni watu wenye shajaa na ni watu wenye kupenda haki na kusimama na haki. Na hili ndilo linalotakikana Muislamu saa zote, asiwe ni mtu mwenye kurudi nyuma katika kueneza haki na kuogopa maslaha ya kidunia. Haitakikani kabisa Muislamu kuwa ni mtu wa kupuuza haki na kujifanya mnyonge, kuogopa masalihi za kidunia. Yataka awe ni shajaa na akadimishe. Hii ni katika qiyam alfadhila ashajaa, katika kusema kauli ya haki mbele ya watu ambao wanataka kueneza dhulma na khiana na khidaa katika mujtama. Kwa hivyo sifa hii ambayo amejipamba nayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni sifa muhimu katika makarim al-akhlaq, kwamba Muislamu ataka awe na shajaa ya kujieleza ya ile identity yake, kwamba mimi ni mtu na manhaji yangu ni ya tauhid, ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aeleze wasatiyatul manhaj, kwamba manhaji yangu ni ya kati, awe na shajaa ya kueleza manhaji ya kati ambayo haina ghuluu wala haina taksir wala haina ifrat wala haina kupita mipaka. Yani ni manhaji ya kati ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alofundisha masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo hii sifa tutaipata vipi ya shajaa? Kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sifa hii. Sifa hii tutaipata kwa sisi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua kwamba jambo lolote haliwezi kutufikia sisi ila kama vile alivyotueleza Anas radhiallahu anhu kwamba Mtume alikuwa ni mzuri wa watu na aliyekuwa na ushujaa na alikuwa ni mkarimu wa watu. Sifa hizi zote ambazo amezitaja Anas, sisi yataka tumsome Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika sira yake Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, tumsome Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na kufaidika na mwenendo kama huo alokuwa nayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu ili tuwe Mwenyezi Mungu atupe katika nyoyo zetu sifa hii ya shajaa. Na sisi tumuombe tuone kwamba rasulu ni uswa kwetu sisi, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ni kiigizo chema kwetu sisi, kwa sisi kujipamba na sifa hii ya shajaa. Tuwe na ushujaa katika kutetea dini yetu, tuwe na ushajaa katika kueleza haki, tuwe na ushujaa katika kuwasaidia wale wanyonge na madhuafai katika mujtamaa wetu, ambao kupambana na wale watu ambao wanataka kufanya dhulma katika mujtama. Tusikubali kabisa dhulma kuendelea kwa sababu sisi kujifanya ni wanyonge na kuwaona watu fulani kwamba wao wana nguvu katika mujtamaa wetu, tukawaacha wakafanya dhulma zao wanaotaka kuendelea kuzifanya. Ni lazima sisi tuwe ni watu wenye mawakifi ya kishajaa ambayo mawakif Rasulullah sallallahu alayhi wasallama amekuwa nayo katika maisha yake, na ametufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kwamba shajaa ni watu kusimama na haki na kutokubali kuendelea dhulma katika mujtama wao. Kwa hivyo kama vile Anas alivyotueleza kwamba Mtume alikuwa ni mzuri kwenye akhlaki zake zote, basi sisi lazima tujipambe na zile akhlaki alokuwa nazo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mmoja wa hizi akhlaki ikiwa ni shajaa katika kuyafanya yale mambo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusirudi nyuma katika kuinusuru dini yetu, hasa katika zama hizi ambazo matatizo yamejitokeza mengi katika mujtama wa watu kutaka kufanya dhulma na kufanya khiana katika mujtama. Tuwe ni watu ambao tunainusuru haki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi uwezo wa kuishi na akhlaki njema hizi ambazo amefundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mujtamai wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe himma katika sisi kuiga hizi tabia njema alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na tuweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujenga nyoyo zetu kwenye tuwe ni watu wenye shajaa katika maisha yetu ya kila siku, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karami atufanye ni watu wenye kuzidi kushikamana na dini yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima